Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazazi na walezi oye! Wanangu mliohitimu kidato cha nne oye! Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuja kufurahia na nyinyi mafanikio ya shirika letu la Mavuno leo hii ambapo tunasherehekea miaka 30 ya kuanzishwa kwake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili. Kipekee niwapongeze sana kwa miaka 30 ya kuanzishwa kwa shirika la Mavuno. Hotuba zimetajwa na mambo mengi ambayo yamefanyika chini ya shirika letu la Mavuno ni makubwa sana. Lakini pia katika utambulisho nimefurahishwa na namna ambavyo Mavuno mnaendelea kuwa kitovu cha umoja na mshikamano. Nyinyi ni wapenda jamii. Mavuno, hata Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Wilaya amelisema hapa, shirika la Mavuno ni shirika la mfano, sio Karagwe peke yake, lakini ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini pia katika maendeleo mnatoa ushirikiano kwa serikali na ushirikiano wa karibu sana. Naomba tuwapongeze sana shirika la Mavuno. Wengine wana mengi ya kujifunza kwa shirika letu la Mavuno. Na kwenye elimu lazima tuwapongeze. Mimi mara ya mwisho nilikuja hapa kwenye mahafali, tulikuwa tuna shughuli miaka 5 iliyopita. Sikuacha jengo hili la kisasa kabisa, nilipofika nikadhani nimepotea, kumbe niko ndani ya Mavuno. Kazi kubwa mmeifanya. Nilipofika kwenye madarasa nikawa naangalia maabara, watoto wanakojifunzia, hata ule ubao nikawa mshamba, nikawa nashangaa unashuka, kama mwalimu ni mfupi ataushusha kimo chake, kama ni mrefu kama anko yangu Father Didas Kasusu atapandisha juu. Akitaka kuficha notes, kumchallenge mwanafunzi kama alichofundisha ameelewa, ataficha sehemu ili msidese. Nikawa nashangaa ubao, mbona sijawahi kuona, kumbe huko Mavuno. Mavuno kuna mambo mengi mazuri, na niwapongeze sana wazazi wenzangu na walezi wenzangu kwa kuliona hili. Uwekezaji kwenye elimu kupitia Mavuno, shule yetu ya wasichana, ni uwekezaji ambao tutapata matunda yake kama tulivyoona watoto wetu hapa. Niseme neno kwa wanangu ambao mmehitimu kidato cha nne. Sina shaka na ubora na viwango vya elimu ambayo mmeipata, na sina shaka na nidhamu na malezi mazuri ambayo mmeyapata hapa shuleni, lakini pia kwa wazazi wenzangu na walezi ambao wamewekeza kupitia kwenu. Nendeni mkatoe mchango chanya nyumbani, lakini hata kwenye jamii. Lakini vile vile naomba kwa niaba ya serikali niwatoe wasiwasi. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutaendelea kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Tutaendelea kuhakikisha vijiji na mitaa kote nchini inakuwa salama. Kwa hiyo ningependa kuwatoa hofu. Wakati wa hotuba fupi ya mzazi mwenzangu alisema huko mtaani si salama. Naomba niwatoe hofu hii. Serikali iko kazini, na changamoto ambazo mkurugenzi mkuu umezisema na mheshimiwa kaimu mkuu wa wilaya yuko hapa ambaye pia ndiye katibu tawala wa wilaya yetu. Naomba kwa hizi changamoto ambazo tumeziona hapa, mheshimiwa mkuu wa wilaya atakaporudi, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yupo, tukae tukaribishe wadau, tuwe tuna jukwaa kama ulivyosema la kujadiliana namna ambavyo tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tunasukuma maendeleo, lakini wakati huo huo NGO zetu ambazo ziko ndani ya wilaya Karagwe, wahisani wa maendeleo, sekta binafsi, wote tunaendelea kushirikiana na kutatua changamoto hizi ambazo zimetajwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Mavuno. Kwa hiyo mkurugenzi, serikali inatambua kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na sisi tuwaahidi ushirikiano. Mko kwenye jamii, changamoto mnazozikuta huko ndo kama hivi tunaambizana, na serikali hii ni sikivu, tumezichukua, ngoja tukazifanyie kazi.
Ndugu washiriki, shirika la Mavuno mnafanikiwa kwa sababu mna roho nzuri, mna dhamira njema. Ndio maana hata kwenye mafanikio yenu ili jukwaa kuu limejaa na marafiki katika maendeleo. Na Watanzania sisi wazazi tuendelee kuhakikisha mtoto wa kike habaki nyuma katika elimu. Tuendelee kuungana na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwenye jambo hili la kuhakikisha mtoto wa kike habaki nyuma anaendelea kulifanya kwa vitendo, na kwa muda wa miaka 3.5 ambayo amekuwa madarakani tayari nchi mikoa yote ameshajenga shule za wasichana kwa ajili ya masomo ya sayansi. Upande wa serikali na sisi tunaendelea kuimarisha miundombinu ili mkoa wetu wa Kagera uweze kufikika na mikoa yote, wazazi mikoa yote. Nitoe wito kwa wazazi wenzangu nchini, mmeona mafanikio makubwa ambayo yako kwenye shule yetu ya Mavuno, lakini kwa upande wa serikali mkoa wowote ule kuja Karagwe kumerahisishwa. Shirika la ndege ATC kila siku linakuja pale Bukoba. Kwa hiyo kama ni mtoto anatoka eneo lolote anaweza akaja kwa usafiri wa ndege. Lakini hata kwa barabara tunaendelea kuimarisha mawasiliano ya barabara ya mkoa wa Kagera na maeneo mengine ya nchi. Mwezi wa 10 tunaunganisha mkoa wa Kagera na Kigoma kwa lami. Kuna kipengele kimebaki kidogo, lakini mwezi wa 10 unaanzia Kagera mpaka Kigoma bila kushika vumbi. Lakini vile vile ndani ya wilaya yetu tunaunganisha wilaya Karagwe na wilaya ya Ngara, mkandarasi yuko site. Lakini vile vile hapa tulipo tumesha saini na mkandarasi wa kujenga kuwaondolea vumbi. Unaona hizi seng'enge hapa kushoto, magari yakipita vumbi linaenda mpaka huko kwenye madarasa. Mtasahau haya. Mheshimiwa Rais Samia na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza kwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumesha saini mkandarasi kuanzia kule Kyerwa kwa ndugu zetu makao makuu ya wilaya inakuja. Ilikuwa iishie kwenye kiwanda cha Daniel, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia akasema hapana, ipigwe lami mpaka Murushaka iungane na ile ya kutoka Kyaka kwenda Benako. Kwa kama ni mzazi unaleta mtoto kuja kusoma Mavuno, namna ya kufika hapa tunaendelea kurahisisha, iwe ni kwa barabara, iwe ni kwa ndege, Karagwe inafikika kirahisi.
Dira ya shirika ni kuwa na jamii yenye uwezo mzuri, imara na endelevu kiuchumi na kijamii. Dhamira yake ni kuelimisha na kuwezesha jamii ya watu wanaoishi vijijini wilayani Karagwe na Kyerwa katika mkoa wa Kagera bila ubaguzi wa aina yoyote. Na lengo la shirika ni kuimarisha uwezo wa wanajamii katika kutambua rasilimali walizonazo, kuzisimamia na kuziendeleza kwa maendeleo endelevu.
Tunaomba serikali iendelee kushirikiana na shule binafsi katika kuboresha taaluma kwa maendeleo endelevu ya jamii, hasa watoto wa kike, ili wawe viongozi na watumishi bora wa serikali hapo baadaye. Pia tunawashukuru wahisani mbalimbali hususani kutoka nje ya nchi ambao wameendelea kutoa mchango mkubwa katika kuendeleza shule yetu.